Ni pamoja na kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tena iwe ni kwa wingi. Amesema tukithirishe kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika siku hii ya Ijumaa. Basi tuzidi kumswalia. Msikilizaji, tupo ndani ya kipindi chetu na mashekh ambapo tumepata utangulizi na hivi sasa ni wakati ambapo wewe pia una fursa ya kuweza kuungana nasi moja kwa moja kupitia kwa ujumbe pamoja na simu tutakapofungua wakati utakapofika ama utakapowadia wasaa ule mwafaka wa simu, lakini ujumbe urushe kupitia kwa 0727444454, yani 0727444454 au 0738648881, 0736 38648881 ni nambari zetu za moja kwa moja hewani pamoja na ujumbe mfupi, na kuna sihi utume ujumbe na mapema ili tutakapofungua uwanja wa maswali ujumbe wako uwe tayari upo ukumbini. Naam, narudisha tena usukani kwa mwenyekiti wa kikao hiki ambaye si mwingine ila ni Fadilatu Sheikh Said Hafidhahullah.
Naam, shukran sana nahodha wetu Bwana Omar Abud. Ndugu wasikilizaji, kama tulivyopata utangulizi wa mada tulivyoelezewa na mashekhe wetu wawili hapa, ni kwamba mada iliyozungumzwa kuhusu Uislamu na maandamano ni kwamba Uislamu haujakataza maandamano, ila ni vile tulivyoelezwa na mashekhe ni kwamba ni shiar, ni ule ujumbe ambao mnautaka kwa ule mnayemkusudia uwe niweze kufika kwa njia ambayo itakuwa ni ya amani, itakuwa ni ujumbe wenye kufikia ule kiongozi kwa njia ambayo kwamba ataona hili ambalo hii njia ambayo ilikuwa anaenda nayo, kumbe hawa nawaongoza hawana radhi nayo, na yule kiongozi akajirekebisha kwa njia ambayo inayofaa bila ya mtu kuumia, bila ya mtu kukwaruzika, na ikafikia hadi ya wengine kupoteza maisha yao. Hili baada ya kwamba ule ujumbe utakuwa ni wenye kufika kule kwa ule mnayemkusudia, basi kutachipuka mengine na itakuwa ni uhasama na watu kugawanyika, na lile ambalo lilikuwa linafanyika ikawa hakuna tena watu kuelewana. Itakuwa malengo na shabaha ya lile ambalo mmelikusudia halikutimia. Kwa hivyo tunanasihiwa kwa kwetu sisi Waislamu na binadamu wote tuwe ni wenye kufuata mfumo wa dini na maadili vile inavyotuelezea. Sidhani kama kwa mashekhe kuna ujumbe mwingine wowote, ila ni kurudi tu kwa nahodha wetu ili atupe ama awaruhusu wasikilizaji wetu, labda kuna yale ambao wangeyauliza, huenda ikawa kuna mtu kuna jambo hakulifahamu ama kuna kitu hata kama ni swali ambalo liko nje ya mada, kama tunavyoeleza kwamba Mwenyezi Mungu ametuumba na akatuleta katika ulimwengu huu kwa sababu ya ibada. Kwa hivyo kuna lile ambalo walifanya ama umelisikia mahali ukaona liko na kasoro ama linaenda kinyume ama linakutatiza. Je, hili ni kweli ndio usawa ama si sawa? Pia waruhusika kuliuliza swali kama hilo, mbali na lile ambalo liko katika mada. Kwa hivyo bwana nahodha wetu Bwana Omar Abud, uwanja ni wako ili kuwasiliana na wasikilizaji wetu kwa yale maswali ambayo wako nayo, nasi tutayanakili halafu tuweze kuwasiliana nao inshallah.
Naam, msikilizaji, basi uwanja hivi sasa ni wako moja kwa moja hewani kupitia 0727 444454, 0727 444454 au 0738 648881, nambari za moja kwa moja na ujumbe mfupi ambao tayari umesheheni.
Tutaupaaza hewani. Kumbuka nenda moja kwa moja kwenye nukta, nenda kwenye swali ambalo unalo na uulize, ili kwanza tuutunze wakati, pili tuwapatie mashehe waswa wa kuweza kutupatia majibu kwa maswali tulionayo. Iqra FM, hello.
Alo, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na mimi ni Ibrahim Letowe, mwanafunzi wa Sheikh Ali Al-Awsat.
Naam,
Nashukuru namsikiza tangu mwanzo mpaka sasa.
masha Allah.
Nashukuru kwa kuzungumzia, kwa sababu hii ndio inaitwa hadithu saa, yani current affairs.
Naam,
Wengine fikiria Uislamu hauzungumzii current affairs, hata yale yatakayotokea mwaka ujao na miaka 10 itakayokuja, Uislamu unazungumzia, kwa sababu ndio risala ya mwisho ya wanadamu.
sana.
Kwa hivyo itakabiliana na kila kitu, hata Gen Z labda ustadh akiangalia angalia atakuta katika tarehe ya Uislamu watu labda wangeitwa Gen Z. Ustadh, nashukuru sana kwa maelezo yenu. Kuna watu wengine namsikia Sheikh Barisa amesema hapa, njia ya kwanza ni kutumia ulimi, bilisani. Sasa kuna baadhi ya vijana watakwambia, lakini tunasikia maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anaposema, man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi fa in lam yastati fabilisani fa in lam yastati fabiqalbihi wa dhalika adhafu liman.
Biyadi. Bilisani.